Ngoma inaanzia kwa therapist. Kuna wanandoa hapa, mdada anaitwa Mia na mwamba anaitwa Carl. Hawa washikaji ndoa yao imekuwa na matatizo kadha wa kadha, hivyo huwa wanakuja hapa kuyaweka sawa. Lakini kabla session haijaisha, simu ya Carl inaita, mama yake anapiga. Leo hii ni birthday ya mama yake, hivyo jamaa akaomba waairishe session waje kumaliza siku nyingine. Mia akagoma kwenda, hivyo mshikaji akachomoka peke yake. Therapist akamuuliza Mia kwamba hili huwa linatokea mara kwa mara. Mia anasema mama yake anapata nafasi kubwa sana kwenye hii ndoa kuliko kitu chochote kile, na jamaa naye anampa nafasi hiyo sababu mama yake ana kansa, alafu yeye kapoteza kazi miezi 8 iliyopita. Kwa hiyo mshikaji anakuwa anajihisi guilty fulani kwa sababu mama yake hana muda mwingi wa kuishi, atakufa, na hataki mimi nimwambie kaka yake kwamba kapoteza kazi. Mia anasema anajua vijana wa sasa wanapenda sana mama zao, lakini kwa huyu jamaa imezidi sasa. Baada ya session kuisha, Mia naye akaenda kwenye birthday ya mama mkwe. Mia anafika anamtakia mama mkwe happy birthday. Mama mkwe anaipokea kisha anamtambulisha mwanamke mwingine ambaye anaitwa Jena. Anasema ni msichana mzuri sana na anamfaa sana mwanae. Wakasogea mezani ili wakae. Mama akawapanga tena, akamweka Carl na Jena, alafu Mia akakaa pembeni kabisa. Yaani huyu bi mkubwa alikuwa na chuki binafsi kwa Mia. Baada ya pati kuisha, wakawa wanaagana agana pale nje. Bi mkubwa anamtengenezea mazingira Jena kwa mwanae, akafosi wakombatiane. Muda huo Mia anashuhudia, roho inamuuma sana. Baadaye Carl na Mia wakawa wanarudi nyumbani. Carl anasema hajali kuhusu Jena, yeye anampenda yeye. Haya bana, kesho yake Mia anavimba ofisini kwake, anakutana na huyu mwamba anaitwa Zaya Maloi. Huyu jamaa ni mchoraji maarufu sana hapo mjini, na kwa sasa anatuhumiwa kwa kesi ya mauaji, yani kamuua girlfriend wake, na huyu Mia ni mwanasheria. Kwa hiyo Zaya kaja hapa kumuomba asimamie kesi yake. Sasa hii inampa ugumu Mia sababu aliyepeleka hiyo kesi mahakamani ni kaka wa mume wake, na yeye hawezi simama kumdefend Zaya, inakuwa kama anakiuka miiko ya kifamilia. Zaya alisisitiza sana mpaka Mia akakubali. Baadaye Mia akarudi nyumbani akawa anapekua faili la kesi ya jamaa. Mume wake akatokea, akaliangalia lile faili kisha akasema, huwezi simamia kesi ya huyu jamaa kwa sababu huwezi kupingana na kakaangu mahakamani. Mia akanyanyuka akaenda kufuata bills zote ambazo huwa anazilipia kwa mwezi. Akamwambia jamaa achague moja awe analipia yeye, maana Carl hana kazi na mkewe ndo huwa analipia bills zote mpaka matibabu ya mama yake ya kansa kila mwezi, yeye ndo anatoa pesa. Na kitu cha ajabu ni kwamba familia ya Carl haijui kwamba mtoa pesa ni Mia. Alafu akikutana bi mkubwa anakuwa analeta dharau kwa mtu ambaye anamtunza aisee. Noma. Kwa hiyo Mia akasema anamsimamia Zaya kwenye hii kesi kibishi ili wapate pesa waishi. Kama ana kipingamizi basi achague cha kulipia mwisho wa mwezi. Sasa Mia akaingia kazini, na kwa kuwa Zaya anajulikana sana, kwenda kwenda ofisini kwa Mia mapaparazi huwa wanakuwa wengi sana, hivyo akaelewana watakuwa wanafanyia mahojiano nyumbani kwake. Mia akavimba mpaka kwa mwana bana. Wakakaa, Mia akawa anachukua maelezo kuhusu kesi ya mwamba, kama nilivyosema kwamba mshikaji anakabiliwa na kesi ya mauaji, kamuua alokuwa mpenzi wake. Sasa Zaya alikuwa kama anaficha ficha details hivi. Mia akamuonesha video ambayo inaonesha huyo dada alomuua alivyokuwa analia. Alikuwa analia akisema jamaa anataka kumuua, lakini still Zaya alikuwa mgumu, anasema hajui kitu na hajui ni nani kamuua. Baadaye Mia akarudi nyumbani, ila anafungua mlango anakutana na familia nzima, wakakaa pamoja wapate chakula, na hapo ndipo kaka yake Carl anaitwa Ray ndo akajua kwamba Mia anasimamia kesi ya Zaya. Huyu Ray ndo anasimamia upande wa pili wa mashtaka kwenye hii kesi, kwa sababu jamaa alikuwa anataka kugombea umea, hivyo moja kati ya kauli mbiu yake ilikuwa ni kutokomeza wanaume ambao wananyanyasa wanawake na kuwatesa. Ndio maana akaivalia njuga hii kesi ili ikishinda iwe ni advantage kwake, watu waweze kumwamini. Kwa hiyo familia nzima ikampinga Mia kwamba hakuna kumsimamia Zaya Maloi kwenye hii kesi. Kesho yake Mia akaendelea na kesi ya Zaya, akaomba msaada kutoka kwa mpelelezi mmoja hivi ambayo alishafanya naye kazi kadhaa huko nyuma. Huyu jamaa anaitwa Jimmy, ni mpelelezi mmoja hatari sana. Mida ya usiku Mia na Jimmy wakaenda kwa Zaya kumuuliza maswali kadha wa kadha, anajua nini kuhusu hilo tukio la girlfriend wake kufa. Lakini mwamba hakuwa open kabisa, kama kuna vitu fulani hivi anavificha. Session ikaisha, Jimmy alikuwa na safari kuelekea Mexico, hivyo akatembea. Mia akabaki na Zaya. Hapa jamaa akawa anampa story jinsi alivyokuwa anaishi na huyo girlfriend wake ambaye inasemekana amemuua. Jamaa anasema hakuwa mtu wa wanawake wengi, ila anapenda sana kufanya mapenzi. Hilo neno Mia lilimeza, yani kama hajapata unyama siku nyingi. Jamaa anaendelea kusema kwamba huwa analifanya tendo vizuri sana ili mpenzi wake ajisikie poa. Hicho ndo kitu anachopenda kufanya, hawezi kumuumiza mpenzi wake. Mia akasema mpelelezi wangu Jimmy atakusaidia utoke kwenye hili, usijali. Kisha akatembea. Kesho yake Mia anapokea simu kutoka kwa Jimmy, wanaendelea kuwasiliana kuhusu upelelezi wa huyo mwanamke alofariki, maana mwili wake wenyewe hauonekani. Baada ya simu kukatwa, mume wake Carl akaja, kisha akawa anamkumbusha good moments ambazo walizipitia kwenye mahusiano yao, kisha akamkumbatia kwa nyuma na kumpa moyo kwamba watarudi tu kwenye furaha yao ya mwanzo, na amekubali yeye kusimamia kesi ya Zaya. Baadaye Mia akakutana na mteja wake, still anataka Jua vitu zaidi kuhusu huyo dada. Mshikaji akawa anaendelea kutoa information, Mia anamwangalia tu. Mshikaji anaongea, mwisho anamwangalia kifua na nini. Mia akajikuta anamwambia mshikaji kuhusu ndoa yake kwamba haiko sawa. Mwisho akanyanyuka anataka kuondoka, mwamba akamuwahi akamshika mkono, akamvuta, akampatia kiti akakaa. Kisha akamwambia afumbe macho. Akamuuliza rangi gani ya kwanza inakuja kichwani mwako unapofikiria kuhusu ndoa yako. Mia akasema blue. Jamaa akachovya chovya blue pale, kisha akamshikisha Mia, wakaanza kuchora mawimbi. Mia akaona mambo yatakuwa mengi, akanyanyuka akasema anaondoka. Akiwa kwenye usafiri anarudi home, anakumbuka yale mapicha picha ambayo Zaya alikuwa anamletea. Dada akiwa nyumbani anapinduka na mumewe. Jamaa akakitupa kimoja tu, akageuka pembeni anahema vibaya. Mia akaachwa juu juu tu. Hii hali inamkata sana ukizingatia walikuwa hawapo vizuri kwa muda mrefu sasa. Ila ndo hivyo, hakuna namna. Kesho yake Mia akiwa kazini, mume wake anakuja akamletea ua. Ni kama kuchachua penzi hivi, wasahau matatizo yao ya nyuma waendelee. Mia akiwa anaongea na mumewe pale, Zaya anakuja kwa nyuma kisha anamshika kiuno Mia. Ila anageuka, jamaa akajitambulisha kwa Carl, lakini Carl hakutaka kujuana naye. Akampiga busu mkewe kisha akatembea. Mia akamwambia jamaa kwamba waende ofisini waendelee na kazi yao, ila jamaa akasema hajisikii comfortable, yani kufunguka akiwa hapa ofisini, kwa hiyo bora waende nyumbani kwake. Kisha akatembea. Mida ya usiku kabisa, Mia akaenda kwa mshikaji. Alivyofika tu mshikaji akaanza kumtongoza, yuko serious vibaya. Mia akamkataa bana. Zaya akasema mwili wako unaongea kabisa, unaonesha unavutiwa na mimi, alafu nakwambia na kuhitaji unanikataa, na hisi nataka mwanasheria mwingine, maana sitokuamini tena. Mia akamwambia kama ndo hicho unachotaka ni ngumu kwa sasa, sababu muda umebaki mchache sana kuelekea mahakamani, kwa hiyo kubadilisha mwanasheria haitowezekana. Jamaa akasema basi kubali kwamba unavutiwa na mimi. Mia akakataa, akasema yeye yupo hapa kumsaidia tu. Basi mwamba akashikilia uamuzi wake huo huo kwamba anataka mwanasheria mpya, kisha akachukua koti lake akaondoka. Mia akawa anamzuia jamaa asiondoke mule ndani kwa sababu haruhusiwi kuzunguka zunguka nje. Ikabidi amfuate ajue anakwenda wapi. Jamaa alikuwa anazama chimbo tu, dada naye anafata tu. Akafika mpaka eneo ambalo ni dangulo. Wewe unaonaga ngono mtandaoni, hapa ndo inafanywa live sasa. Kila mtu humu ndani yupo wa mnyama. Mia anashangaa tu. Kuna lijamaa linatokea nyuma yake likamuuliza vipi unataka unyama? Mia akaona akakimbia. Akafika mpaka nyumbani akamkuta mme wake anacheza game online na yule dada Jena. Akapita tu nyuma kisha akapokea simu kutoka kwa mwanasheria mkuu. Anamwambia kwamba asimkatie tamaa Zaya, hakuna muda wa kumtafuta mwanasheria mwingine. Mia akaenda tena kwa mshikaji. Zaya akasema anataka kuomba msamaha kwa kilichotokea jana. Mia akasema yeye sio mwanamke chipo ambaye unaweza kumtongoza tu ukampata, lakini pia sawa, ndoa yake ipo kwenye matatizo, ila watayasolve tu muda so mrefu. Kwa hiyo kwa sasa wa focus na kazi, alafu wawe na mipaka. Jamaa akanyanyuka akauliza kwa nini mipaka, kisha akamsogelea akampiga busu. Mia akasema niite kesho kama bado unanihitaji kwenye hii kesi. Wakiwa pale nyama inaingia, iko wa mnyama mzee. Mwamba akaivuta pembeni ikaenda kunyonya koni. Mia akatembea, anafika mpaka kwenye gari lake, anapokea simu kutoka kwa Jimmy yule mpelelezi, anamwambia kuna kitu kamtumia. Mia anafungua simu, anamuona mume wake yupo na Jena, wanaingia hoteli moja hivi inaitwa Winston, room namba 714. Mia akaona kumbe anajichelewesha tu kupata utamu, anamtunzia mwamba, yeye mwamba yuko busy huko anaugawa. Akarudi chap kwa mshikaji, unyama ukajipa, palinuka humo ndani. By the way, hii scene inatisha sana, usiangalie na wajomba zangu hapo. Hii ndo inaitwa weka mbali na watoto mzee. Kesho yake asubuhi Mia akaamka kitandani, anaona picha yake juu ya dari, akajiona special sana. Mwamba akamchukua akaenda kumuogesha. Baada hapo Mia akaenda ofisini, kazi ziendelee sasa baada ya uzito kupungua. Pale ofisini anakutana na mumewe pamoja na wifi yake anaitwa Charles. Wanamuuliza alikuwa wapi jana usiku mzima, wamempigia simu nyingi hawampati. Mia anawatuliza anasema alifanya kazi sana jana usiku ukawa mkali, akachukua hoteli akalala. Kala akawa analalamika kwa nini hukunipigia simu? Mia anasema punguza sauti, upo ofisini kwangu ujue. Charles akawatuliza kisha akasema tunatakiwa tupunguze sauti, tuko ofisini kwake kweli. Alafu akamwambia Carl waondoke waende Winston. Mia he, Winston? Charles akasema mama yake Carl alikuwa anajisikia vibaya mno, hivyo tukasogea kwenye hiyo hoteli ya Winston ili tuwe karibu na hospitali. Wote tulikuwa hapo kasoro wewe tu, tumekupigia masimu mengi ya uokoti. Mia akauliza chumba namba ngapi? Charles akasema 714. Carl akamuuliza ana shida gani, maana anajitahidi sana kurudisha penzi lakini yeye ajali. Mia akamuomba waende ofisini kwake waongee kidogo. Jamaa kutaka kuendeleza mazungumzo akatembea. Mia akabaki anajilaumu sana, kamchiti mumewe akijua na yeye alikuwa na chiti pia, kumbe sio kweli, kachiti peke yake mjomba. Baadaye Mia akavimba tena kwa mteja wake. Raundi hii alikuwa kafocus sana sababu tayari anajutia. Jamaa akataka kumtuliza amwambie kwamba anamuelewa hali alionayo na nini, lakini mdada hakutaka kumuelewa akatembea. Kesho yake akakutana na Jimmy akamwelezea mkanda mzima, si mshikaji wake, kisha akasema anajutia sana, anajiona mjinga na hawezi kuendelea tena na hii kesi. Jimmy akamtuliza na akamsisitiza asije iachia hii kesi juu juu kwa sababu hamna Muda uliobaki kumtafuta mwanasheria mwingine. Mia akakubali kuendelea. Sasa kulikuwa na mwanamama mmoja ambaye michoro yake inauza sana mjini. Alishawahi kufanya kazi na Zaya, akamsaidia michoro yake ikauza sana pia mpaka akajulikana. Hivyo Mia alitaka kuongea na huyo mwanamama kuhusu Zaya, ila good luck huyu mama akamtafuta mwenyewe kwanza. Huyu mama anaitwa Rene. Mwanzoni tu wakati wanaanza mazungumzo, Rene akamuuliza Mia kama tayari kashafanya mapenzi na Zaya. Mia akashtuka, he? Rene akaanza kumpa stori kumuhusu jamaa. Anasema alimsaidia kwenye michoro yake, michongo yake ilipoanza kukaa sawa tu ndo ikawa bye bye hiyo. Akampa pia stori kwamba jamaa alikuwa anamchangamsha sana, alishawahi kumwambia afumbe macho, akamuuliza ni rangi gani anaona, kisha wakachora mawimbi, yani vile vile kama Mia alivyokuwa anafanyiwa. Ndo akawa anashtuka taratibu, he, kumbe sio mimi tu nilikuwa najiona special, kumbe jamvi la kila mwenye tundu. Bi mkubwa akaendelea kumpa stori ilivyokuwa mpaka alivyoamka na kukuta picha yake juu ya dari. Alijiona special sana pia, lakini baadaye aligundua kwamba kwenye lile dari kuna picha nyingi mno pale, sio yeye tu. Mwisho Rene akacheka sana. Mia akatoka nje kifua cha moto vibaya, anatafuta kona apumue kwanza, akajiona boya sana, akavimba moja kwa moja mpaka kwa mshikaji, hakutaka hata kuongea naye, akaenda moja kwa moja kitandani, akapanda pale juu akaanza kupangua zile picha. Kweli bana, akakuta kuna picha kibao, vibonge, weupe, weusi mpaka wazee. Mwisho kabisa akakuta picha ya yule mdada alomuua ikiwa imeandikwa kufa wewe umeharibu maisha yangu. Mia akasema hawezi kuendelea tena na hii kesi, atafute mwanasheria mwingine tu. Akaondoka pale akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani, akakuta familia nzima inamtolea macho. Mia akamwomba mumewe pembeni waongee kidogo. Bi mkubwa akagoma, akasema ongeeni hapa hapa. Ilikuwa ngumu, ila mwisho Mia akasema kwamba ule usiku alopotea alikuwa kwa Zaya. Kala akauliza vipi, ulimpa unyama? Mia akasema ndiyo. Mwamba alipiga kelele kama mwehu, hamna maumivu makali kama haya. Kama walisha kugongea, comment hapo chini sema niligongewa. Wakamtimua Mia mule ndani. Siku kadhaa zikapita, Mia akaenda kuishi kwenye hoteli moja hivi. Sasa akiwa hapa anamuona yule mwanamke ambaye walisema kauawa na Zaya, mbona mzima? Mia akamsimamisha akaanza kumhoji. Yule dada alivyojua tu kwamba hii ni noma, akaanza kukimbia. Alikimbia sana, mwisho akamkwepa kwepa Mia akapotea. Mia akampigia simu Ray akamwambia kila kitu kuhusu huyo dada. Ray hakutaka kumwamini mwanzoni, ila mwisho akakubali, kisha akamwambia inabidi aje nyumbani kwanza, alafu yeye atatuma wapelelezi wake wamfuatilie. Kweli bana, Mia akavimba mpaka nyumbani. Alivyofika wakasalimiana pale, Mia akamuulizia Carl kama yupo, wakamwambia jamaa alikuwa tauni ila muda sio mrefu anarudi. Hapo hapo Mia akapokea simu kutoka kwa Jimmy. Jamaa anasema kuna email kamtumia. Mia kucheki anakuta vitu vya kushtusha, ni kwamba mama yake Carl alikuwa haumwi kansa wala chochote, ni uswahili tu ulikuwa unaendelea. Mia akiwa anashangaa anaona kuna chumba kinawaka taa nyekundu, anakifata, anaingia mule ndani anakuta picha ya Charles wifi yake, na yeye alichorwa na Zaya. Inamaanisha ya kwamba na yeye alipitiwa na jamaa. Ase akazidi kuchoka. Mwisho akakaa pamoja jikoni, bi mkubwa akafunguka ukweli kwamba hakuwa na kansa. Ray naye akalithibitisha hilo, akasema huu mchezo mzima tumeupika tu. Mia akauliza Carl anajua kuhusu hili? Wakasema ajui, itamuumiza sana. Mama akasema anawashangaa Mia na Charles kwa kulala na mwanaume mmoja, sumu zinazidi kujaa tu humo ndani. Mia akamwambia Charles waondoke. Mapambano yakaanza, hawa hawataki watoke, hawa wanataka kutoka. Mia akapambana mpaka akachomoka, ila wakamuwahi kwenye gari wakawa wanamvuta. Bi mkubwa akakaa mbele ya gari muda huo. Mia akakanyaga mafuta, gari ikachomoka kwa kasi, ikaenda ikagonga mti, bi mkubwa kule. Mia akatoka akaanza kukimbia barabarani, akakutana na mumewe ndo anarudi nyumbani sasa. Akambeba kwenye gari akapiga simu polisi, kisha wakaanza kurudi nyumbani. Simu inaingia tena, jamaa anaokota, lakini alivyokuwa anaongea Mia akapata mashaka, huyu anaongea na polisi kweli huyu? Na kwa kuwa simu ya Carl always imekonektiwa na Bluetooth ya kwenye gari, hivyo Mia akawasha redio ili asikie mazungumzo. Akamsikia kaka yake ndo anayeongea naye kwamba mrudishe hapa, akashajua kila kitu. Kumbe muda wote jamaa haiti polisi wala nini, alikuwa anaongea na kaka yake tu. Sasa Mia akaona hii noma, kulikuwa na gari kubwa anapishana nayo. Mia akamfungua mkanda Carl, kisha akachezesha steering ikaumana na lori bana. Carl kule, Mia yeye akapona sababu wa kutoa mkanda. Kesho yake polisi kibao eneo la tukio. Huku nako polisi wakamwachia Zaya sababu kesi ilikuwa ni ya kubumbwa tu, hakuna ukweli. Waandishi wa habari wanamfuata pale, jamaa anasema anamshukuru sana Mia na popote alipo ajua anamuappreciate sana na akammisi pia. Mia naye yupo hapa anapokea message kutoka kwa Zaya kwamba asante sana, naomba tuonane mapema tafadhali. Mia akatupa simu kwenye dustbin akatembea, na hapo ndo inakuwa mwisho wa huu mzigo unaitwa Mea Culpa. Unajua kwa sasa unaweza kujiajiri kwa mtaji wa shilingi 150,000 tu na ukakuza kipato chako cha kila mwezi kwa muda wako wa Ziada. Sasa kampuni yetu inapanua wigo wa soko lake hapa jijini, hivyo tunatafuta watu ambao wapo chanya, wanataka kuongeza kipato chao na kuanza biashara. Sasa ni nini tunafanya? Tunatumia mfumo wa usambazaji wa bidhaa unaompa mtu nafasi ya kukuza kipato chake. Kama ni wewe au unamfahamu mtu ambaye anahitaji kukua kiuchumi, basi usisite kututafuta. Fika ofisini Dar es Salaam Ilala Boma, Dodoma Majengo Independence Square, Arusha Mega Complex, au piga simu namba 0758665268. Lakini pia tutafute kwenye mitandao ya kijamii @biasharainalipa. Jiunge na grupu yetu ya Telegram ule unapata movie kwa mwezi mzima kwa shilingi 5,000 tu.
Jiunge na Telegram unapata movie kwa mwezi mzima kwa shilingi 5,000 tu.
Tucheki kupitia namba 0624944364.
Tucheki kupitia namba ambazo zinapita hapo chini. Mimi ni KONKA na hii hapa ni E7 Beats.
Piga simu muda wowote tutapokea na kisha tutakuunga kwenye grupu.
Subscribe na utano notification bell.
Movie yoyote unayohitaji una request, sisi tunakupatia. Mimi hapa ni KONKA Konka na hii hapa ni E7 Beats. Subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.